Hii ni Jumapili ya sita tangu kanisa livunjwe, tangu tarehe 2. Na bahati nzuri ni kwamba tumefanikiwa kusali walau kila Jumapili moja. Jumapili ya kwanza tulisali ng'ambo ya barabara, tulisali vizuri tu na Askofu Gwajima, hapakuwa na shida yoyote kabisa. Na Jumapili iliyopita pia tukafuata utaratibu ule ule kwamba hatuwezi kuvamia kanisa letu ambalo limefungwa utepe, lakini tunaweza angalau kusali barabarani mahali ambapo hapana shida. Unaona? Sasa tulivyosali pale mahali pale, kama nakumbuka ilikuwa tarehe 15. Wakakamata watu 16. Lakini baadaye Jumapili nyingine tulisali tukapata hifadhi ya kanisa lingine la KKM ambayo ina usajili wake pale maeneo ya Kibo. Tulisali vizuri sana tena kwa amani mno, kwa sababu shida yetu si ni kusali. Hiyo Jumapili ya tatu hiyo tukasali vizuri na watu wakaondoka kwa amani. Mahali pale pale tukasali mara ya pili, wakamatwa watu 52. Sasa Jumapili iliyofuata nyingine ambayo ni Jumapili iliyopita sasa tukasali kwa amani, lakini chini ya ulinzi mkali sana. Lakini watu wakaondoka kwa amani, hakuna mtu aliyeumizwa, hakuna mtu aliyefanya, kwa sababu lengo lao watu ni kusali. Sasa juzi tarehe 11 Ijumaa, hii eneo limevunjwa chini ya usimamizi wa polisi, likavunjwa. Ni kanisa la mtu, lina kibao cha kanisa, limevunjwa. Sasa lengo letu si ni kusali. Najua serikali imekataza taasisi, imefungia taasisi, lakini haijafungia watu kusali. Kusali ni uhusiano wa mtu na Mungu wake. Kusali ni mazingira ambayo ya mtu anaruhusiwa kuwasiliana na Mungu wake na kuendelea na imani yake sawa sawa na mujibu wa katiba yetu ibara ya 19 inatupa uhuru mkubwa wa kuabudu. Kwa hiyo leo ni wiki nyingine sasa ya sita. Tumekaribishwa na ndugu zetu wa ABC. Wao wana semina yao mahali hapa. Kasema basi nyie karibuni. Wasema basi sisi tunaweza kusali popote pale kwa sababu hatujazuia kusali. Tunaweza kusali Anglikana, Katoliki, ABC, popote AC, tunaweza kusali popote pale. Kwa hiyo chao mwingine asali huku mwingine asali, tumeenda sehemu mbalimbali, lakini wengine tumekuja kusali hapa leo. Sasa lile eneo limevunjwa, hawajavunja kusali kwa watu. Na mimi naweza kusema tu wazi kwamba tunaheshimu mamlaka, sikiza serikali. Kesi yetu iko mahakamani, tunasubiri maamuzi ya kimahakama, kanisa kufunguliwa, tuendelee na huduma. Lakini wakati watu wanapata huduma za kiroho kwa kusali mahali popote pale penye kanisa lenye usajili.
Nimejaribu kuwauliza wale ndugu zenu wa kanisa la KKM waliambiwa sababu gani hasa kanisa linahitajika kuvunjwa.
Hatujapata mawasiliano mazuri kwa sababu ni mazingira ya ghafla sana. Lakini tu tuliona tu pamevunjwa, pameondolewa. Kama pamevunjwa, pameondolewa, mkienda kusali mahali pale, actually watasema kwamba hapa sio kanisani, ni kama ilivyokuwa barabarani. Kwa hiyo tukasema tutafute namna nyingine ya kusali ambayo ni salama. Jamii fahamu sisi sio wachokozi, ya tunachokozwa.
Hata leo Jumapili mkawatafuta ndugu zenu kwamba tunataka kuja tukumbuke kwenye ibada, kwa sababu kama aliwasili na nyinyi mmepata sehemu ya kustirika kufanya ibada, leo hamjapata nafasi ya kuambia twende tukastirike sehemu kufanya ibada.
Kwa utaratibu wao wenyewe nadhani watakuwa wameshajipanga, kwa sababu wao wana matawi mengi ya kwenda kusali ambao pengine inaweza kuwa mbali na maeneo yale, wanakuwa wameenda kusali kwingine. Lakini kwetu sisi tunaona na wajibu pia kutafuta mahali pa kwenda kupata huduma hizo. Ukweli ni kwamba tumekuwa kama ndege wasio na kiota. Tumekuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Washirika wanasaka namna ya kusali lakini wanapata madhara. Kama mnakumbuka vizuri, hata swala la kusali hili na watu kuumizwa tumelipeleka mahakamani. Tumelipeleka mahakamani, kesi ilikuwa siku ya Ijumaa mbele ya majaji watatu, kwa sababu ilikuwa ni kesi ya katiba kwamba katiba inavunjwa kuzuia watu kusali. Wamekamatwa tangu sekeseke lote lianze hili. Sasa ni kama vile kuwanyima uhuru wao, kwa sababu watu hawa, ndugu zangu, hawajawahi kuwa na madhara katika taifa hili. Wao ni kusali tu, na hawasali mahali ambapo pamekatazwa.
Sehemu yote ambayo pamepigwa utepe hawajawahi kuvamia eneo kwa sababu kukata utepe au kuwadhuru askari. Hapana. Isipokuwa tu kila ukisali hata kama ni chini ya mti au ni barabarani au kanisa la mtu, wanafuatwa, wanapigwa. Sasa tunajaribu kutafakari namna ambavyo uhusiano wa kusali na kuzuiliwa kusali ni kuingia mpaka kwenye uhusiano wa mtu kuabudu chochote ambacho alivyokiabudu kitu hichi havunji sheria. Na mambo kama haya ndugu zangu ni ya kisheria. Hatujawahi sisi kwenda nje ya sheria. Kila jambo likitokea tunapeleka mahakamani na achia mahakama iamue. Ndio kazi pekee ambayo tumeifanya tangu sekeseke tulianze tarehe 2.